Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Ukikutana kwa mara ya kwanza na kijana Amos Simwanza ni ngumu kuamini kwamba anapita mtaani na chupa za chai kuuza uji. Hilo linatokana na muonekano wake, namna anavyojiweka kama vijana wa kisasa, lakini hiyo ndio biashara yake inayomwendeshea maisha. Kijana huyu anayejulikana katika mji wa Bagamoyo kama Rasta muuza uji, kila siku anadamka na kuanza kupika uji kisha baadaye kutembeza barabarani akisaka wateja.
Lazimika kuanza kufanya kazi hii, lakini nilivyoanza na sasa hivi iko tofauti, kulingana kwamba nilichukulia uzito hata kama ikiwa ndogo, lakini nilibeba kamilifu. Nimesoma chuo miaka 2, nimemaliza hapo chuo cha sanaa TASUBA. Kupitia kazi hii ya uji nimeweza kulipa ada kiasi fulani, nimelipa, lakini kingine bado sijamalizia. Hivyo kwa namna moja au nyingine inanisukuma. Changamoto ya kazi hii kiukweli ni nyingi sana. Kwa sasa kama mimi mtoto wa kiume, kijana kama mimi, wengi sana wanyosha vidole. Hakuna mtu ambaye wachache walionisifia, lakini changamoto ni nyingi. Kuna kipindi mpaka natamani kuacha. Lakini nikianza kujiuliza nilipoanzia mpaka sasa hivi nilipo, sitamani kuacha. Na kiukweli mpaka sasa hivi naipenda kazi yangu. Naipenda sana. Na imenipatia umaarufu mkubwa, na sehemu yoyote naweza kusimama na nikaeleweka katika jamii ya Bagamoyo, kwa mji huu Bagamoyo. Hata kama ni mgeni ukija Bagamoyo huwezi kumkosa. Na kiujumla, yeah. Sana.
Pamoja na kwamba yeye ndiye anayefanya biashara hiyo, bado anakumbana na watu wakimnyoshea vidole na kumkebei, ila hayo hayamkatishi tamaa.
Pia kama vijana wenzangu wamekuwa wakinyoshea vidole, lakini najikaza hivyo. Lakini kwa sababu ni kazi yangu, sina namna. Kama vijana wengine wangeweza kufanya na wakajitoa na kujifahamisha na kitu ambacho anaweza kufanya, inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu ukiangalia upande wa rais wetu pia anatusisitiza tufanye kazi, lakini tunakosa support kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Na malengo yangu ni makubwa tena mazito. Siku si nyingi kama Mungu akijalia naweza kufungua cafe kwa ajili ya uji na maziwa, juice ya matunda. Hiyo ndio malengo yangu kwa sasa hivi, lakini nilikuwa na malengo makubwa. Kama Mungu akijalia nitafungua nikiweza kupata keri nikawa natembea. Yaani biashara yangu mimi nikiwa natembea itakuwa naona inanipa motisha zaidi. Kupata keri nikawa nahudumia ndani ya mtu anakuwa anapata huduma ndani ya gari sehemu yoyote mahali popote namfikia, kama ilivyo sasa hivi natumia baiskeli.
Pablo Zakayo ni miongoni mwa wateja wa Amos na hapa anaeleza uchapakazi wake.
Ukija Bagamoyo hapo mkosi sehemu zote stendi, umeona, ukija sokoni, ukija msalabani, kila baadhi mkosi, ukija ukimuulizia tunataka rasta uji, uji wa mchele, uji wa ulezi, basi lazima upate kwa wingi.
Juu ya mchele.
Ukitaka hata vikombe 100, 200 anakuletea.
Unawaambiaje sasa vijana?
Vijana wazidi umeona kumpa support na wazidi kugundua biashara nyingine tofauti, kwa sababu unamuona mshikaji rasta kama huyo anauza uji kama hivi, unajua vikombe 200 unakuta unamkuta mtu anamdharau, lakini ajui kama naye mwenyewe anaendesha maisha yake.
Amos pia anatoa wito kwa vijana wenzake.
Kama vijana wengine wangeweza kufanya na wakajitoa na kujifahamisha na kitu ambacho anaweza kufanya, inakuwa ni nzuri zaidi.
Subscribe MCL Digital.